Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu yangu Muislamu, leo nakuletea mlango wa 35 unaoelezea Israuhu sallallahu alaihi wasallam wa mi'rajuhu, kwenda kwake Isra Mtume sallam na Miiraji. Isra ni nini na Miiraji ni nini? Ndugu yangu Muislamu, sikiliza somo hili uweze kuelewa Isra ni nini na Miiraji ni nini. Fi sanati alhadiyata asharata, katika mwaka wa 11, akramahu Allahu bil Isra wal Miiraj, Allah alimkirimu Mtume kwa Isra, kwa kumpa safari ya Isra na safari ya Miiraji. Fal Isra'u, basi Isra'u huwa tawajjuhu nabii sallallahu alaihi wasallam, Isra ni kuelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam lailan, usiku, min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kutoka msikiti wa Maka kwenda msikiti wa Palestine. Hii safari hii ndio inaitwa al-Isra'u, safari ya Mtume kutoka msikiti wa Maka kwenda msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis. Wal Miraj, na Miraji huwa suuduhu sallallahu alaihi wasallam ila alalami aluluwi. Miraji ni kupanda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika ulimwengu wa juu. Wa fihi furidhati salawati alkhamsu, na huko ndiko kuliko faradhishwa swala tano. Kwa miraji ni Mtume kupandishwa kwenda mbinguni, na huko ndio amefaradhishiwa swala tano ambazo naisali Waislamu leo hii. Wa fi sabihati lailatil Isra'i, na asubuhi ya usiku huu wa Mtume kutoka Maka kwenda Palestina, allamahu Jibrilu salata wa awqataha, Jibril amemfundisha Mtume swala na nyakati zake ambazo swala hizo zinapaswa zisaliwe humo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hii ilikuwa ni ikramu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amemkirimu Mtume sasa safari mbili hizi nzito, safari ambazo ni muujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.